Karibu tuendelee na update za moja kwa moja kutoka mahakamani katika kesi ya Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini nambari 19605 ya mwaka 2025. Sasa baada ya mapumziko mafupi, Tundu Lissu amepata angalau nusu saa ya kuweza kuzungumza na mawakili na mashahidi wake ambao ni makamu mwenyekiti John Heche, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, naibu katibu mkuu Amani Golugwa pamoja na Brenda Rupia. Mawakili wake ambao alikuwa nao kwenye mashauriano ni Dr. Nshala ambaye ni mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Deogratias Mahinyila, Paul Kisabo na Edward Heche. Sasa inapigwa hapa sauti ya High Court, majaji wanaingia, mawakili wa serikali wanasimama, wanasema kwamba tuko tayari, na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kuwa waheshimiwa majaji, kabla hatujaendelea, ninaomba maelekezo ya mahakama kuhusu mashahidi wangu wa chama, maana wote wamo humu ndani. Je, watoke nje au wabaki? Jaji Dastan Ndunguru anasema, anawasha kipaza sauti chake, anajibu akakusema kuwa wanatakiwa watoke nje, wataitwa wakihitajika kutoa ushahidi. John Heche, John Mnyika, Amani Golugwa na Brenda Rupia wanatoka nje ya ukumbi wa mahakama. Jaji Ndunguru anamwambia Tundu Antipas Lissu kwenda kwenye kizimba cha mashahidi ambapo alichokaa ni cha watumiwa. Tundu Lissu anahamia katika kizimba cha mashahidi. Wakati anaenda namuona anashikana mkono na dada yake na wapendo wake huku akitabasamu, lakini akiwa anasindikizwa na maaskari magereza wa kutosha wasiopungua 8. Jaji Ndunguru anamuuliza Lissu majina yake, umri wake. Tundu Lissu anajibu kwamba ana umri wa miaka 59 na dini yake ni Roman Catholic. Jaji Ndunguru anamwambia kwamba tunaamini utatoa ushahidi kwa kiapo. Tundu Lissu anajibu ndiyo, Mheshimiwa Jaji, ila sijawahi kutoa ushahidi ingawa nimeshtakiwa mara nyingi sana, ila sijawahi kufika hatua hii. Watu wanacheka hapa mahakamani. Anasogezewa kiapo hapa, anaapa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea, anasema Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea hapa kuhusu kazi yake, anasema ni wakili na ni kiongozi wa kisiasa, ni mwenyekiti wa Chadema Taifa. Akasema kwamba nilichaguliwa na kutangazwa kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa mnamo Januari 22 mwaka 2025. Kabla ya hapo mimi nimekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, mbunge wa vipindi viwili na nilishambuliwa kwa risasi mnamo Septemba 7 mwaka 2017. Lakini pia nimewahi kuwa mkurugenzi wa sheria Chadema na ex official member wa chama. Mwaka 2010 nilichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, siku hizi linaitwa Ikungi Mashariki, na nilichaguliwa kwa tiketi ya Chadema na mwaka 2015 hadi tarehe 29 Juni mwaka 2019. Sasa ilikuwaje nikaishia Juni 29 mwaka 2019? Niwarudishe mnamo Septemba 7 mwaka 2017 ambapo nilifuatwa kwenye makazi yangu Dodoma na kushambuliwa kwa risasi na watu ambao serikali ya Tanzania inawaita watu wasiojulikana. Waheshimiwa majaji, nilikimbizwa kwa ndege hadi nchini Kenya katika hospitali iliyopo Nairobi mnamo tarehe 4 Januari mwaka 2018. Na baada ya hapo nilipelekwa Ubelgiji kwa matibabu zaidi katika hospitali ya chuo kikuu cha Leuven. Nilitibiwa hadi Januari mwaka 2022.
Kati ya Nairobi na Levin nilifanyiwa operation 25, operation 17 nikiwa nchini Kenya katika hospitali ya Nairobi na operation 8 huko nchini Ubelgiji. Waheshimiwa majaji, mkiona navuta mguu ni kwa sababu ya matukio hayo. Nikiwa hospitalini tarehe 29 Juni mwaka 2019, aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai ambaye kwa sasa ni marehemu alinifuta ubunge kwa sababu alisema kuwa nilikuwa mtoro, alikuwa ajui niliko. Hapo ni Tundu Lissu anaongea kwa huzuni ndani ya kizimba cha mashahidi. Licha ya kuwa mbunge na kuumizwa vibaya sana nikiwa kazini bungeni, bunge na serikali ya Tanzania ilikataa kulipa gharama ya matibabu yangu. Sikupewa hata senti moja, licha ya sheria ya bunge inavyosema kwamba mbunge akiugua atatibiwa kwa gharama za bunge, lakini mimi kwangu walikataa kata kata kabisa. Nikiwa bungeni kipindi chote nilikuwa ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, yani ni kiongozi wa pili kwa viongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Tundu Lissu anaendelea kutuambia kwamba Tundu Lissu anasema kuwa nilikuwa ni msemaji mkuu wa masuala ya katiba na sheria ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, masuala ya muungano, na nilikuwa ni shadow Attorney General. Naomba mahakama irekodi ya kwamba nilifanya kazi yangu kwa uaminifu mkubwa na umahiri mkubwa sana kipindi hicho. Waheshimiwa majaji, katika kipindi cha mwaka 2011 hadi mwaka 2014 nilikuwa mjumbe maalum wa Bunge la Katiba kwa kipindi hicho cha mwaka 2011 hadi mwaka 2015. Niliongoza harakati za kuweza kupigania katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi. Niliongoza hayo mapambano bungeni na kwenye Bunge la Katiba kwa uaminifu na umahiri mkubwa sana. Hivyo ni ushahidi wangu kwamba kilichotuleta hapa ni migogoro ya kisiasa au mgogoro wa kisiasa, ni vita vya kisiasa, sio uhaini. Nadhani hapo umeweza kusikia kwamba kilichomfikisha hapo Tundu Lissu sio vita au sio kosa la uhaini, bali ni vita vya kisiasa au mgogoro wa kisiasa. Waheshimiwa majaji, nje ya ubunge nimekuwa rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kuanzia mnamo Machi hadi Septemba 7 mwaka 2017. Na huyu rais wa TLS kama wewe ni mtu wa ovyo ovyo, yani mwaini mwaini au muuni muuni hivi. Je, nje ya uongozi wa mawakili wenzangu hapa nilipo ni makamu mwenyekiti wa International Democratic Union IDU. IDU ni muungano au shirika linalojumuisha vyama karibu 80 kutoka dunia nzima. Mimi pia ni mjumbe wa International Executive Committee ya IDU. Mimi ni makamu mwenyekiti ninayewakilisha bara zima la Afrika. Huyo ni Tundu Lissu. Waheshimiwa majaji, ni ushahidi wangu kwamba mimi ni mtu wa heshima ndani ya nchi hii na kimataifa, na heshima nilionayo ni kutokana na msimamo wangu wa kupigania demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria, sio kwa sababu nyingine. Waheshimiwa majaji, mnamo mwezi Mei mwaka 2011 nilipewa tuzo ya heshima ya kuwa mwenza wa kimataifa wa chuo kikuu cha Bridgeport, yani International Fellow, jimbo la Connecticut lililopo nchini Marekani. Walisema kwamba ni kwa sababu ya kuweza kupigania haki za binadamu, mazingira na demokrasia katika nchi ya Tanzania na barani Afrika. Mwezi Disemba mwaka 2020 nilitunukiwa heshima nyingine na IDU, tuzo inayoitwa Bush Charter Award Freedom kwa jina la rais wa 41 wa Marekani. Sasa sababu yake au citation yake ilisema kwamba Tundu Lissu umekuwa ni kielelezo cha msimamo thabiti wa kuweza kupigania haki, demokrasia na utawala bora katika nchi za Afrika. Ni muhimu vile vile iingie kwenye ushahidi kwamba pamoja na kukaa gerezani kwa muda wote huo, heshima yangu ndani na nje ya nchi haijapungua, in fact imeongezeka. Taasisi nyingi sana za kimataifa, kikanda na kitaifa, ukiwemo Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Ulaya, Jumuiya ya Madola zimesema kwamba haya mashtaka ni mashtaka ya kisiasa, hakuna jinai yoyote, na wamedai niachiliwe huru bila masharti yoyote. Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limeeleza kwamba sio tu kwamba niachiwe bali nilipwe pia fidia kutokana na usumbufu wote uliojitokeza tangu nilipokamatwa. Waheshimiwa majaji, naomba niingie kwenye ushahidi kwamba nchi za Jumuiya ya Ulaya zimesimamisha misaada kwa Tanzania kwa sababu ya mashtaka haya. Takribani dola milioni 700 nchi ya Marekani imesimamishwa kwa serikali ya Tanzania. Kwa takwimu nilizonazo ni kwa sababu ya mashtaka haya. Bunge la Marekani linajadili mswada wa kuwekea serikali ya Tanzania na viongozi wake vikwazo kwa sababu ya mashtaka haya. Waheshimiwa majaji, dunia haiwezi ikakupigania hivi kama wewe ni mtu wa ovyo ovyo. Watu wanatabasamu sana na kucheka hapa mahakamani. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea hapa kwa kusema kwamba dunia haiwezi kukupigania hivi kama wewe ni mtu. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba, anaendelea kusema kwamba dunia inaweza kukupigania hivi kama wewe ni mtu wa heshima tu. Hapa Tundu Lissu akatuonyesha kwamba yeye anapiganiwa na dunia nzima. Sasa twende moja kwa moja. Mheshimiwa Tundu Lissu hapa anaendelea kusema ya kuwa shtaka dhidi yangu linahusiana na kauli yangu iliyotolewa mnamo Aprili 3 mwaka 2025 kuhusiana na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nataka niseme ya kwamba mimi nina uzoefu mkubwa sana na masuala ya uchaguzi wa Tanzania. Nilipiga kura kwa mara ya kwanza mwaka 1985 kwenye uchaguzi mkuu nikiwa na miaka 18. Kati ya mwaka 1985 na mwaka jana mwaka 2025 nimeshiriki katika uchaguzi mkuu aidha kama mgombea au mpiga kura katika chaguzi zote isipokuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 na yale maafa ya mwaka jana. Watu wanacheka hapa. Mwaka 2000 sikuwepo Tanzania, nilikuwa nafanya kazi Marekani, na mwaka jana nilikuwa gerezani. Waheshimiwa majaji, kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995 nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Warwick nchini Uingereza, nilirudi Tanzania kuja kugombea ubunge jimbo la Singida Kusini. Nilisimamisha masomo ya masters. Waheshimiwa majaji, ukiachilia ushiriki huo, nimeshiriki kwenye masuala ya kesi za uchaguzi tangu mwaka 2005. Ninaamini kabisa kwamba kwenye kesi za uchaguzi mimi ni mjuaji sana na ni mjuaji kweli kweli, kwa sababu nimeshiriki sana kuliko mawakili wengi wa nchi hii. Ninaamini kwamba kuna majaji wengi wa mahakama hii na mahakama ya rufani wamejifunzia kwangu kesi za uchaguzi, wala kusema hivi sijitapi. Waheshimiwa majaji, Nje ya huo ujuzi kuwa wakili kuanzia mwaka 2021 hadi nakamatwa mwaka jana, nimefanya utafiti mkubwa sana kuhusu mfumo wetu wa uchaguzi, sio tu sheria, mfumo mzima tangu kipindi cha ukoloni. Ningekuwa sipotezewi muda Ukonga, ningekuwa nimeshachapisha kitabu kuhusu mfumo wa uchaguzi wa nchi hii na uchafu wake wote. Sasa jaji hapa anauliza, hivi sasa ni saa 11, vipi tuendelee au tuahirishe hadi Jumatatu? Jaji Ndunguru alikuwa ameulizwa hivyo. Jaji Ndunguru anamuuliza wakili wa serikali, unasemaje? Anajibu kinyonge sana hapa kuwa ndio nilikuwa naelekea huko kwamba tuahirishe hadi Jumatatu. Tundu Lissu anasema naomba nimalize, tuahirishe, naomba nimalizie ili tuahirishe hadi Jumatatu. Tundu Lissu hapa anaendelea kusema kwamba kwa sababu ya uzoefu huo, waheshimiwa majaji, nimekuwa mstari wa mbele kabisa kuweza kupigania mfumo mpya wa uchaguzi hapa nchini. Hakuna haja yoyote ya uchaguzi, hakuna hoja yoyote ya uchaguzi ya Chadema kwa miaka hii 10 ambayo haijapitia kwenye mikono yangu. Tutaendelea Jumatatu, waheshimiwa majaji. Majaji wanaahirisha kesi hapa hadi siku ya Jumatatu saa 3 kamili asubuhi, na Jaji Ndunguru anasema kwamba mshtakiwa, tunaamini Jumatatu utamaliza ushahidi wako, hivyo samasi zitatolewa kwa mashahidi. Tundu Lissu anasema hapana, waheshimiwa majaji, siwezi kumaliza Jumatatu, bado kuna kazi nzito. Majaji wanaahirisha kesi hadi Jumatatu tarehe 24 Agasti saa 3 kamili asubuhi, ambapo Tundu Lissu ataendelea kutoa ushahidi wake. Kwa namna anavyotoa ushahidi na anavyojua vitu, nadhani tungemtegemea kutoa ushahidi kwa siku 2 au kwa wiki nzima. Inapigwa hapa High Court, majaji wanatoka, Lissu anaaga na mawakili wake na wananchi wanahagwa hapa. Wananchi kwa vaibu wanaimba katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, wengine wanaitikia free Tundu Lissu, free Tundu Lissu. Basi tutaendelea siku ya Jumatatu kwa ajili ya kuweza kukusogezea update za moja kwa moja kutoka mahakamani.